Zangu wapendwa katika imani ambao mumeweza kupata neema ya wala Hare Krishna, Shinto, Buddha, ambao ukumbi huu inaonekana ya kwamba umeweza kuwababaisha sana walimu wa Kiislamu, maana hakuna Muislamu yoyote anajaribu kufanya mitandao ya kijamii tukiwaalika kwenye ukumbi huu ambao ukumbi huu ni TV ambaye inaitwa Biblia Nuru ya Dunia, ambaye kuna watu ambao Yesu Kristo Bwana wa ulimwengu mzima. Na nataka niweze kuchukua nafasi hii kusema ya kwamba tuko tayari kukabiliana na kila hoja, lakini kwanza kabisa nataka niweze kuwaletea wale ambaye tunashirikiana na wao kwenye ukumbi huu ama studio hii. Wa kwanza akiwa ni ndugu yangu katika imani anaitwa Ustadhi Fred Onyango. Kwa Onyango aweze kuchukua nafasi kuwasalimia na vile vile kuweza kusema maneno mawili ama matatu. Karibu sana Ustadhi Onyango.
Asante sana ndugu yangu mpenzi mtazamaji, mahali ulipo, tunachukua fursa hii ya mchana kukualika katika ukumbi huu. Ni ukumbi wa maandiko, ukumbi wa uchambuzi na bariki
Asante sana ndugu Onyango. Nataka pia niweze kumkaribisha na Ustadhi Paulo. Karibu sana Paulo.
Naam, asante wapenzi wasikilizaji mnaotufuatilia katika mitandao ya kijamii, tunawakaribisha kuhudhuria katika somo ya leo na kuwaweka tayari.
Nataka niwaambie kwamba jana tuliweza kuwa na mada ambayo ilikuwa inasema Waislamu hawajaweza kumjua Yesu, na leo pia tuko na sehemu ya pili ya somo hilo hilo, maana hili somo ni ndefu, ambalo somo hili ndefu namna hii nataka niweze kuwa, na tunakubaliana nanyi ya kwamba muweze kushare ujumbe huu kwenye magrupu mbalimbali. Kama wewe uko na grupu mahali, unaweza ukashare ujumbe huu kwenye grupu hiyo, na vile vile tunawakaribisha kwa ajili ya kuungana nasi kwa vyovyote vile, kwa maombi na vile vile kwa hali na mali, kwa ajili ya kufikisha ujumbe huu ambao ndio ujumbe wa kipekee ambao tunahitajika kuufikisha kwa wakati huu ambao historia ya ulimwengu huu inaenda kufungwa. Kwa hivyo basi nataka niweze kusema ya kwamba niko tayari tukiwa na wenzangu kuweza kuwaletea ya kwamba Yesu watu wengi haswa Waislamu hawajaweza kumfahamu wala kumjua vile alivyo. Jana tuliweza kuzungumzia masuala kadhaa ambao tuliona ya kwamba Waislamu wanamjua Yesu kama nabii, wanamjua tena kama nabii wa Israeli. Sasa nataka tuweze kuzungumzia swala lingine ambalo linahusiana na wokovu ambao Waislamu hawajaweza kujua ya kwamba huyu Yesu ndiye ambaye mbingu imeweka kwa ajili ya wokovu wao, na hawajajua hilo. Kwa hivyo nataka kwanza msomaji aweze kuchukua Biblia na Qur'ani, haswa tafsiri ya Al-Farisi aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya, ambapo nataka tuweze kusoma kitabu cha Qur'ani 2 mstari wa 21, ambacho kitabu hiki tunaona ya kwamba Waislamu wanakipenda na wanakitumia yote, ambaye anaweza akaokoa wanadamu isipokuwa Yesu peke yake, Yesu peke yake. Hebu soma andiko hilo.
Inasema, enyi watu, muabuduni Mola wenu.
Inasema, enyi watu muabuduni Mola. Kuna wokovu ambao unahubiriwa na hichi kitabu kinaitwa Qur'ani, na kitabu hiki wakati ambapo tunapokitumia tunakitumia kwa sababu wahusika wanakipenda na wakati wanaposomewa inawezekano wakaweza kusikiliza, si ati ya kwamba kinawaweze kuokoka. Kwa hivyo hiki kitabu kina habari ya kwamba kuna wokovu, Waislamu wanahitajika waweze, ama wanadamu wote wanahitajika waweze kuokolewa. Lakini kuna kitu ambaye nataka niweze kuwajulisha kwamba hawa Waislamu hawana habari ya kwamba Yesu ndiye na wanahitajika wamwamini ili waweze kuokolewa. Ndugu yangu Onyango, ni swala nyeti ambao linahitajika kuchukuliwa kwa hali
kubwa sana. Je,
unakitetea. Lakini swali ama ajenda kubwa ambaye tunaona ndani ya Qur'ani ni ya kwamba hii Qur'ani si kitabu ambacho kimeandikwa na Mungu.
naam,
Ni kitabu ambacho kimetungwa na watu binafsi ambao hawa watu binafsi walikuwa wanaongozwa na yule. Ni maneno ya watu tu, walitafuta tafuta tafuta tafuta, wakaja wakaweka kitabu hiki, na kikiwekwa kwa makaratasi utaona kikiwa kikubwa, lakini kumbe hiki kitabu ni kidogo sana, maana Zaburi iliyo ndani ya Biblia imeshinda kitabu hiki. Na kwa sababu kitabu hiki kinaongoza watu takribani watu walio na mapua na macho na masikio, lakini ile kitu ambaye hawajua ni kuchunguza ni nini ambacho kilitangulia kitabu hiki. Maana basi tutakapokuwa tunazungumzia habari za hawa mabwana walio ndani ya kitabu hiki, ni lazima kwanza tuelewe. Maana kuna kitabu kingine nilisoma jana nikapata ya kwamba kinasema ya kwamba usije ukasema Yesu aliye ndani wa Qur'ani, ni ya kwamba huyu Yesu wa Qur'ani ni Yesu ambaye waliokuwa wanataka kumpinga yule wa Biblia wakatengeneza Yesu wao aliyefeki. Yesu wao aliyefeki. Maana kama wangekubali Yesu wa Biblia ndiye Yesu yule aliye ndani ya Qur'ani, basi wangejua ya kwamba Yesu aliye ndani ya Biblia haokoi Waisraeli peke yao, bali anaokoa watu wote ulimwenguni ambao ni wanadamu. Hebu tusomewe kitabu cha Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12. Kwa hivyo Waislamu wamekosa kufahamu ya kwamba huyu Yesu ambaye anaokoa, hakuna jina lingine. Jina la Muhammadi wanadamu hawajapewa, jina la Isaya wanadamu hawajapewa, lakini jina ni moja tu ambao wanadamu walipewa ili liweze kuwaokoa. Jana tuliweza kuangalia tukaona katika Wafilipi 2:9 Mungu anasema alimkirimia jina lipitalo kila jina. Sasa leo jina hilo tunalipata ya kwamba wote ndiyo,
Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
hakuna jina jingine chini ya mbingu.
walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Kwa hivyo wanadamu wanafaa waokolewe kama vile Qur'ani ilivyosema. Yaani Qur'ani ina habari ya kwamba wanadamu wanafaa waokolewe, lakini Qur'ani haijawapea watu wataokolewa kwa kitu ambacho weka wazi ni ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mariamu wakati alipozaliwa hapa duniani, mwana wa Mungu aliyekuwa amezaliwa hata kabla ya dunia hii kuumbwa. Maana kuna fesi mbili kwa Yesu. Kuna fesi ya kwanza ambaye alikuwepo kabla ya ulimwengu, na kuna fesi ya pili ambaye amezaliwa na Mariamu wakati amefanyika mwili. Lakini Waislamu wameweza kupanga mbinu zao za kumuogelea Yesu aliyefanyika mwili na bado akawa photocopy. Maana kuna vitu ambavyo Yesu amezungumza, maandiko yamezungumza, lakini Waislamu wanayaficha. Sasa tunapata ya kwamba Yesu aliye ndani ya Biblia, Yesu aliye ndani ya Biblia, Mungu amemweka yeye aweze kuwa ndiye mwokozi, ama jina lake ndilo litakalo waokoa wanadamu. Wamepewa jina moja tu ambao linafaa kuwaokoa, na ni jina hilo ni jina la Yesu. Sasa leo hii utapata ya kwamba wapinzani ambao wanapinga Yesu si mwokozi wa ulimwengu ni Waislamu. Sasa Waislamu hawamjui Yesu bado, wanaogelea Yesu asiye yule wa Biblia. Kwa maana kama wangemzungumzia Yesu yule wa Biblia, wangejua ya kwamba wanadamu wanafaa waokolewe kwa jina la Yesu peke yake. Hakuna mwingine ambaye anafaa kuwaokoa watu. Na ndivyo katika kitabu hiki hiki cha Biblia tunapata ya kwamba kipenzi cha Mungu. Leo utasikia Waislamu wakati wanapotoa mkadima wao Waislamu wa Kiarabu, maana Waislamu wengi wanajua kutoa mkadima wa Kiarabu, lakini si Waarabu, wamejifundisha Kiarabu. Sasa wanatoa mkadima wa Kiarabu kwa ajili ya kumtundika Muhammad majina isiyo yake. Leo namsikia Muislamu anasimama anasema ya kwamba ati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu anasema ya kwamba kipenzi cha Mungu. Muhammad yawe kipenzi cha Mungu atoe wapi hiyo maneno? Hiyo ni maneno tu Waislamu wametunga tunga tu. Yaani ni kama vile unaweza pika chakula alafu uweke kachibari na roiko. Sasa Waislamu wameweka kachubari na roiko kwa Muhammad, ambaye Muhammad hata umwekee kachubari na roiko hakuna siku atakuwa kipenzi cha Mungu. Lakini Yesu, maana hamjampea hilo jina ya kwamba ni kipenzi cha Mungu ambaye atakuwa ndiye rais wa mitume wote, atakaye wahukumu wanadamu wote duniani. Leo mimi nataka nitoe andiko ya kwamba Yesu ndiye kipenzi cha Mungu na Waislamu hawajui. Hebu nipe 17 mstari wa 5 kitabu cha Mathayo, ya kwamba Mungu mwenyewe aliongea na akasema ya kwamba huyu Yesu ni mwanangu mpendwa wangu nipendezwae naye. Kwa hivyo wakati Mungu anasema anapendezwa, na Yesu, basi huyo ndiye kipenzi cha Mungu. Nasema Yesu ni kwa Israeli, lakini Muhammadi ni kwa watu wote. Kwa hivyo leo Waislamu wanamsikia Muhammadi huku akidai Yesu ni nabii wa Israeli, wakati sio Waisraeli wamsikie yeye. Hebu soma andiko hiyo.
Ina sauti ikatoka katika lile wingu
Sauti ikatoka katika lile wingu ikasemaje?
ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Haya sio maneno yangu mimi Dasha, haya ni maneno ya Biblia ambaye yako wazi tena yako hadharani, ya kwamba Mungu mwenyewe alitoa sauti akasema, huyu ni Yesu ambaye ni mwanangu tena mpendwa wangu, ninapendezwa naye, watu wamsikie yeye. Lakini Waislamu wanasema ya kwamba hapana, huyu Yesu alitumwa kwa Israeli peke yao. Huyu ni Yesu ambaye Waisraeli ndio wanafaa kuokolewa na kupitia kwake, lakini wanadamu wote wanafaa kuokolewa kupita kwa Muhammadi. Hiyo ni kosa la jinai, hiyo ni dhambi kubwa ambayo Waislamu leo wanafanya kwa kuto kumjua Yesu ni nani. Sijui kama swala hili Onyango, utakapokuwa unaliangalia unalionaje? Kwa sababu Biblia inasema Mungu aliongea na akasema ya kwamba huyu Yesu ni mwanangu tena kipenzi changu ninayependezwa naye.
Naam.
Lakini Waislamu leo wanasema Muhammad ndiye kipenzi cha Mungu. Si unaona hilo inakaa hawamuelewi Yesu.
Pale nyuma mwalimu tulisema kafiri ni mpingaji.
Naam. Kafiri ni mpingaji.
Kwa sauti ya Mungu inatoka, alafu sauti ya mpingaji inakuja nyuma.
Ndiyo.
Ati hivi ndiyo alisema Mungu, hamtakufa.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Kwa kauli itakuja sema si mwana, si ya Mungu, ni ya Ibilisi.
Kwa hivyo leo Waislamu wakati wanaposema ya kwamba Muhammad ndiye kipenzi cha Mungu, ina maana ya kwamba hamuelewi, hawajamuelewa Yesu.
Naam. Kabisa.
Kwa maana Muhammad hawezi kuwa kipenzi cha Mungu. Kwa nini Muhammad hawezi kuwa kipenzi cha Mungu wakati ambapo amerogwa, wakati ambapo ameoa mtoto mdogo, wakati ambapo ametukana watu?
Naam.
Katika hii Biblia inasema ya kwamba, katika hii Qur'ani inasema ya kwamba Muhammad alitukana watu.
Naam.
Haya, wakati ambapo Muhammad amekuwa duniani, hatujaona hata miujiza ambaye amefanya kupitia kwa mkono wake. Lakini tunaona ya kwamba Yesu mwenyewe ameweza kufanya miujiza mikubwa na watu wengi wameweza kuizungumzia. Hata Qur'ani yenyewe imezungumzia miujiza ambaye Yesu amefanya, kufufua hata wafu, unaona, kuponya hata viwete. Lakini huyu Muhammad hakuna kiwete ameponya, hakuna kipofu ameombea, hakuna lolote amefanya.
Vipofu.
Sasa atakuwaje kipenzi cha Mungu na wakati ambapo Mungu hajafanya miujiza kupitia kwake? Kwa hiyo ile kitu ambaye tunasema tena kwa wazi bila kuogopa chochote ni ya kwamba Muhammad hawezi kuwa kipenzi cha Mungu, Yesu ndiye kipenzi cha Mungu, lakini Waislamu hawajui. Wakati mwingine unapoona ndugu yangu Paulo katika kitabu kinaitwa kwamba hawamjui Yesu, na inawezekana yule Yesu ambaye wanamzungumzia sio yule maandiko yanazungumzia.
Naam. Kabisa mwalimu. Mwalimu, katika hiyo kipengele tunapozungumza Yesu tunapata kwamba sehemu ya kwanza ya Yesu alizaliwa kabla dunia haijakuwako kwa mujibu ya Wakolosai 1:15.
Naam. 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 Naam.
Sehemu ya pili ya Yesu akafanyika mwili kuja duniani.
Naam.
Lakini ndugu zetu Waislamu wanapozungumzia Yesu na tunapochunguza Qur'ani vizuri, tunapata Yesu ambaye Qur'ani inasema ni yule aliyezaliwa siku hiyo hiyo akasema siku hiyo hiyo. Na tunapokuja katika vitabu vya hadithi wanasema kwamba ujio wa pili wa huyu Yesu atakuja bomoa makanisa. Kwa hiyo kulinganisha Yesu wa Qur'ani na Yesu Kristo wa Biblia, tunaweza pata Yesu wa Qur'ani ni kiumbe kilichotengenezwa. Maana hakuna kiumbe ambaye anaweza zaliwa kwa siku na akasema kwa siku. Lakini tunataka tufundishe ndugu zetu Waislamu, huyu Yesu Kristo tunayemzungumzia katika 3:16 kitabu cha Yohana, Mungu anaweka wazi, anasema kwa maana jinsi aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Kumbe ni mapenzi ndiyo ilitumika ili Mungu amtoe mwanaye, na akaweka sharti ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Lakini leo unapata Waislamu wanatuambia kwamba tunamjua Mungu, na tunapata kwamba hauwezi sema unamjua Mungu hujui Kristo. Inabidi ujue Yesu ndio ujue nani? Ujue Mungu.
Mungu.
Asante sana mwalimu wangu.
Asante sana ndugu yangu Paulo. Kitu ya kwanza Onyango, Kuna andiko ambayo Waislamu wanalipenda sana kulitumia, wakidai ya kwamba andiko hili linaweza kujibu hoja zao ama kuwasaidia katika hoja zao.
Naam. Naam.
Ili mstari wa 2 na 3 ya kwamba Biblia inasema vizuri ya kwamba hakuna wokovu katika mwingine, na Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili ili wote awape uzima wa milele. Hebu soma andiko hiyo tuweze kusikia, maana inawezekana Waislamu badala ya kuelewa Biblia huwa wanasoma Biblia wanalewa. Hebu soma.
Biblia inasema hivi: kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
Ndiyo. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
ili kwamba wote uliompa
ili kwamba wote uliompa uzima wa milele.
awape uzima,
Sasa ukiutaka sasa ni huu
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hivyo wakati ambapo mtu atakapotaka lazima amjue.
Yesu Kristo aliyetumwa.
Andiko limesema lazima umjue Mungu na nani akilitoa
Ujue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu
Naam.
huwa wana maana andiko hili linawasaidia ama wana maana gani? Maana mimi sijawahi kuwaelewa hawa mabwana.
Mwalimu, unajua Waislamu hawajui wokovu ni nini, au kwa lugha nyingine kuokoka ni nini.
Naam. Naam. Naam.
Ndio maana ile andiko linawasumbua. Wacha niwasomee hadithi moja ya Mtume usikie jinsi Waislamu wanavyoelewa maana ya kuokoka.
Naam.
Inasema hivi,
Nasemaje?
anasema Abdullah bin Amir amesimuliwa kuwa Mtume wa Muhammad amesema, yule atakaye nyamaza ameokoka.
Naam. Ehe. Ndiyo. Yule atakaye nyamaza ameokoka.
Na akamalizia hadithi.
Ni hadithi ya ngapi?
Hii ni hadithi ya 17 ukurasa 780.
Kwa hivyo Waislamu wanajua kunyamaza ndio kuokoka.
Ndio kuokoka.
Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Kwa hiyo ukipata zuzu amenyamaza ameokoka.
ameokoka. Yaani ni ya kwamba mwenye ameokoka amenyamaza.
Amenyamaza.
Sasa hii kitu ambaye mimi naona ndugu yangu mpendwa na ndugu yangu Paulo ni ya kwamba Waislamu wanapokuwa wanatoa maandiko ina maana ya kwamba maandiko yenyewe hawaelewi.
Naam. Naam. Alafu mwalimu, pale juu ya msikiti unapotoa Yohana 17:3, kama hiyo ndio shahada ambao wanaitegemea, wangeandika misikiti yote la ilaha illa la Isa Masihullah,
Naam. Naam. Ehe. Naam. Naam.
Naam.
si Muhammad.
Kabisa.
Lakini sioni wanasoma andiko, lakini kwa msikiti ni tofauti, wameandika Muhammad.
Lakini sasa ile kitu ambayo ninataka niseme ni ya kwamba kama ni Biblia iko wazi ya kwamba hii uzima wa milele kama mtu anauhitaji lazima kitu ya kwanza amjue Mungu akwe
Kwa kweli
na amjue ye.
Na Yesu Kristo.
Sasa tukipata Waislamu kitu ya kwanza hawamjui Yesu, hawajui Mungu wa kweli, ina maana ya kwamba uzima wa milele kwao kupatikana ni mteja.
ni mtihani.
Sasa Waislamu ndio tunapata leo tunawaletea mada ya kwamba hamjui Yesu, na kwa sababu hamjui Yesu itakuwa vigumu kwenu kupata uzima wa milele. Wacha hivyo, wengine wanaandika pale kwa Facebook hata ya kwamba wamesilimu kwa hiari, sijui nini, wakati ambapo wanajua ya kwamba niko na video yao ambaye mimi nagojea tu mrushe tu, alafu ndio mpate mahoja yakiteremka pale kama makunguru. Sasa ile kitu ambaye nataka tuweze kuzungumzia kwa sana kwa sana ni ya kwamba Waislamu wanamzungumzia Yesu kivingine, na inawezekana Yesu ambaye wanamzungumzia sio yule tunamzungumzia, na kama watamjua yule ambaye tunamzungumzia basi Waislamu watakuwa kwenye salama. Kwa mfano, tunapozungumza tunapata ya kwamba Yesu anapozungumza katika Yohana 1 Ufunuo 1:17-18 ni Yesu aliye hai baada ya kufa na kufufuka. Lakini Yesu anazungumzia Yesu aliye hai asiyekufa. Kiingereza fulani ya Waislamu fulani, maana kuna Waislamu wengine wanasema bado wako kaburini, bado hajafufuka. Alikufia kule kunaitwaje?
Kashmir.
Kunaitwa Kashmiri, India.
Naam.
Huko ndiko alikufia huko. Hao ni Waislamu wa Ahmadiyya. Na hii Waislamu jameni, kama kuna watu ambao wanafaa kusikiliza wakihubiriwa ni Waislamu, maana wamepotoshwa, wamepotea, maskini wa Mungu. Lakini hawataki kuambiwa wamepotea. Ukiwaambia wamepotea, sasa ndio umekuwa adui wao. Hebu soma andiko hiyo.
Inasema hivi: Nami nilipomuona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Ndiyo. Ndiyo.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami nina nguvu.
Niko maliza kuzimu. Kwa hivyo Yesu ndiye aliye na funguo za kuzimu, lakini Waislamu hili habari hawajui. Hawajui ya kwamba Yesu huyo huyo ambaye leo wanamkataa wakisema ya kwamba ni nabii wa Israeli, ati nabii wao ni Muhammad, wakati Muhammad inasemekana ni nabii mpaka wa majini. Sasa mimi ukuja uniambie ati Muhammad akuwe nabii wangu tena awe nabii wa majini, inawezekanaje? Unajua kuna vitu vingine unatakikana utumie akili tu, unakula nazo githeri, unakula nazo mbukoi, unakula nazo sima, hata bila kuenda shule. Muhammad hawezi kuwa nabii wa watu. Hata ukiangalia tu maisha yake tu inatosha kusema ya kwamba huyu mtu alikuwa tu tapeli tu aliyetokea Waarabuni. Ni kweli?
Mwalimu, unaposikia Muhammad ni kipenzi cha Allah, huenda kwa tafsiri nyingine ikawa na ukweli fulani, kwa sababu huenda ni kipenzi cha Allah, Allah ambaye ni Mungu wa Maka, Mungu ambaye si wa kweli.
Naam. Naam. Basi.
Lakini akiwa kipenzi cha Jehova, hapo ni kufuru kubwa sana.
Unajua Onyango, na umesema hapa kwenye Ukweli Mwaminifu ya kwamba huyu Muhammad wakati alipopelekwa kwenye safari ya Miraji, si unajua ile safari ya Miraji
Naam.
Naam.
Naifahamu.
ile? Safari ya Miraji
Mwalimu Paulo, nipigie Qur'ani 27:91 tunapotafuta hii hadithi hapo.
alienda kule kwenye safari ya Miraji, anasema
27.
Naam.
alipofika huko alipata viumbe fulani wanaokula watu.
Ibrahim ni majirani, labda wanaombana chumvi na kadhalika.
Hawakai pamoja.
Sidratul Muntaha.
La wa mji huu wa Maka
Asante. Kwa hiyo mwalimu wangu tunapata kuna Mungu wa Maka ambaye anaabudiwa.
Naam. Kuna Mungu wa Maka ambaye
ni Mungu wa Maka peke yake.
ni mji wa ni watu wa kule mji wa Maka peke yake. Kuna ile kitabu yangu Paulo, nafikiri kile cha kuandikia, ambapo ningetaka niweze kusoma hili jambo ili msikilizaji, tuliweza kuwa tumelisema pale tukisema ala.
Mwalimu, najua tuna vitabu vingi hapa.
Tena unajua Onyango, hapa nasema vile umesema hivyo, nasema inaweza kuwa kweli ya kwamba Muhammad ni kipenzi cha Allah ambaye ni Mungu asiye wa kweli.
Mpenzi mtazamaji, naam. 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 Naam.
Na hapa kuna hoja ambaye naomba wale ambao wanasikiliza Waislamu wavuje. Anasema hivi katika kitabu kinaitwa Ukweli Mwaminifu, Ukweli Mwaminifu, kitabu cha kwanza na cha pili, ukurasa wa 192, hadithi ya 435. Anasema toeni sadaka kwa maiti wenu, kwa hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanazibeba hizo sadaka kuwapelekea hao maiti.
Naam. Naam.
Sasa huyu Allah wa anasema ya kwamba anachukua sadaka anapelekea maiti.
Maiti.
Kwa hivyo huyu inawezekana huyu si Mungu wa kweli. Huyu si Mungu wa kweli kwa sababu yeye anachukua sadaka.
Naam.
Waislamu wakitoa sadaka za maiti, yeye Allah na malaika zake wanachukua zile sadaka wanapelekea maiti.
Hatari sana.
Sasa huyu Mungu ambaye ni alimtuma Muhammad inaonekana ni Mungu ambaye anazungumza na maiti. Maana kule kwenye Biblia anasema mimi si Mungu wa wafu bali Mungu wa walio hai. Lakini huyu Mungu wa Muhammad ambaye Waislamu wanasema Muhammad ni kipenzi chake.
Hatari sana.
Yeah.
Mwalimu, ndio maana tunapoangalia kuna aya hapa kwa Qur'ani ambao sura ya 66 aya yake ya 6 inaitwa Sura Tahrim.
Naam.
Naam.
Inasema hivi: enyi mlioamini, jiokoeni nafsi zenu na watu wenu na moto ambao kuni zake ni mawe na watu. Allah hapa kitu ambacho nimeangalia, Allah baada ya kula na kupeleka sadaka kwa maiti. Maana yake mwalimu wangu, Allah anasubiri ukufe watoe sadaka naye akupelekee huko. Lakini hapa kuna msiba sana.
Hiyo ni hatari, ndio maana
Naam.
waabudu Mungu wa mji huu Maka. Na huyu Mungu wa Maka mwalimu alikuwa na nyumba.
Naam.
Nisomee sura Quraysh, iko aya hapo. Mungu kabisa kweli hapa tukatai.
Ni kweli.
Ni kipenzi cha huyu Mungu lakini si wa Jehova.
Inasema, Basi na wamwabudu Bwana wa nyumba hii.
Ni gani?
Nyumba hii Al-Kaaba.
Oh, kwa waliamrishwa Mwalimu Paulo waabudu Bwana wa nyumba hii Al-Kaaba inatakana kufanyia operesheni kali sana.
Naam. Al-Kaaba.
Kwa Waislamu wameamrishwa kuabudu Mungu wa Al-Kaaba. Mpenzi mtazamaji, samahani kidogo. Mwalimu Paulo, acha tukiangalia hapa hapa.
Alhakma al hebu ni kiko hapa hapa chini.
Oh, hapa. Haya. Piga chapu kidogo mpenzi mtazamaji, unatuhurumia kidogo, vitabu ni vingi hapa. Na ni mtihani mkubwa huu. Nimejificha mwalimu wangu, acha tuendelee. Iko?
Naam, hapa tunaangalia Allah, Bwana wa Maka, mwalimu wangu.
Naam. Hebu nipe maisha Mwalimu Paulo. Tunataka tufanye operesheni hapa kidogo. Huyo ala kidogo tunaona ana matatizo.
Naam.
Ana matatizo sana. Anavuta polepole tu basi. Mwalimu Paulo, tunaposoma kitabu Hubal, Hubal ndiye Mungu mkubwa.
Naam. Naam. Mkuu
Sanamu kubwa mwalimu inaitwa Hubal.
Hubal.
Na Muhammad hakuzitoa, aliunganisha zikakuwa
Naam.
mmoja
Zikakuwa moja.
walikuwa wakija kuhiji miezi hii hii, wanatumia Waislamu wa sasa katika kuhiji kwao.
Ehe.
Katika kuhiji kwao.
Ndio.
kwao.
Kwa hiyo ilikuwa ni mahali pa makafiri Mwalimu Dasha.
Naam.
Makafiri walikuwa wenye hii Maka.
Naam.
Mwalimu Paulo, umesikia point?
Naam.
Hebu rudia Qur'ani 27:91. Mbona tunaoana hapa?
Ehe.
Maka tangu kabla kuja Uislamu ilikuwa ni mahali patakatifu kwa Waarabu wote. Kila mwaka walikuwa wakija. Naam.
Maana huyu Mungu wa Waislamu ni Mungu mwingine
Na huyo ambaye tunaona
na ina maana ya kwamba Mungu huyu wa Waislamu ni yule alikuwa anaabudiwa na makafiri wa Maka.
kabisa.
Sasa kwa hivyo tunapozungumzia huyu Mtume Muhammad ni mtume basi ambaye tunaweza sema ni kipenzi cha make, alimchukua akampeleka kwake.
Na ehe.
Waislamu wanaamini ya kwamba inaitwa safari ya Miraji. Anasema hivi ni katika hii Ukweli Mwaminifu, kitabu ya 3 na ya 4 ukurasa wa 51, hadithi ni ya 831 inasema, nilipochukuliwa safari ya Miraji nikawapitia anasema ni watu nikawapitia nikawaona watu wanaokucha shaba wakijikwaruza nyuso zao na vivua vyao.
Naam. Naam. Ehe. Naam. Naam.
Nikasema, ewe Jibrili, nani hawa? Akasema, hawa ndio wale ambao wanakula nyama za watu.
Acha tuisome Qur'ani 20.
Naam. Ehe.
Inasema, bila shaka nimeamrisha ni muabudu Mola wa mji huu wa Maka.
Ndio. Ehe.
Huyo ni Mungu anaabudiwa.
Naam.
Ndiye ambaye mtume ni kipenzi chake.
Naam.
Unajua Mwalimu Dasha, mtume alipokuja makafiri walishangaa.
Naam. Ehe.
Tulitoa haya hapa juzi.
Naam.
Anatokana na makafiri. Na wewe tuko na wewe kila siku. Leo wewe ni mtume. 38 mwalimu wangu soma aya 3.
Yaani ina maana ya kwamba Muhammad alikuwa anakaa hapo na makafiri.
Walistaajabu
Meziangamiza umma ngapi?
38 ni sura unasoma hiyo?
8 aya yake ya 3.
5 na 6.
Oh, samahani, inasema hivi, oh, umewafanya miungu wote.
Anzia 4 mwalimu wangu.
Inasema, na walistaajabu wakawajia muonyaji anayetokana na wao,
Walistaajabu kuwajia muonyaji anayetokana na wao.
wakasema
Naam.
Hii miungu mbona kutoa? Kwa nini aliunganisha? Kwa sababu Qur'ani inasema aliondoa Mwalimu Dasha.
Naam.
Alifanya yote kuwa moja.
moja.
Ndio makafiri wakakubali huyu jamaa kweli ni mtume sasa.
Ndio ni mtume. Baada ya ile miungu yao yote ikakusanywa ikakuwa Mungu mmoja.
Kuunganisha Kama angetoa wangemkunguta.
Wakampiga.
Ilibidi atengeneze na ainamie Mungu yao.
Wakasema ametengeneza Mungu mmoja mkubwa.
Mkubwa kabisa. Allahu Akbar.
Mwalimu wangu, ni kama leo ukitaka machokora wakusikilize,
Kwa hivyo
Naam.
njia rahisi ni kuchukua gam na gunia
Kuwapelekea.
wapelekee, hata utembee tu nayo, kisha uambie kuna mkutano.
Naam.
Unajua watakuja kiurahisi. Muhammad naye akakusanya. Leo tunaposikia Muislamu anasema Allahu Akbar.
Mwalimu Paulo ni msiba mkubwa.
Naam.
Maana ukiona Muhammad hata akiwa hai alikuwa anakwenda Al-Kaaba kufanya ibada. Na si Waislamu ya Al-Kaaba, makafiri wanamiliki.
Naam.
Nakumbuka ya Al-Kaaba tutaizungumzia pia, maana ni ibada za kafiri kabisa. Mwalimu
maandiko yanamzungumzia ya Biblia. Kwa hivyo tunahitajika tuweze kufanya jitihada za kuwajulisha Waislamu ya kwamba huyu Yesu ambaye sisi tunamwamini, Waislamu hawamjui. Anasema ya kwamba Yesu ni kama nabii mwingine tu.
Hawajajua ya kwamba ana mamlaka yake amepewa yote duniani na mbinguni. Ya tatu, hawajui ya kwamba Yesu ndiye atakaye hukumu. Ingawa kwenye Qur'ani ama kwenye hadithi fulani ya kwamba Muhammad anasema Yesu atahukumu, na tulikuwa tumesema katika mada yetu ya jana. Sasa leo tunaona ya kwamba katika Biblia, nafikiri ni Timotheo wa pili 4, nafikiri ni Timotheo wa pili 4 mstari wa kwanza, ya kwamba hata Biblia inakubali ya kwamba hakuna mwingine atakayewahukumu watu walio hai na waliokufa isipokuwa ni Yesu.
Ndio hiyo. Ile moja eh? Naam.
Lakini Waislamu ukiwaambia hiyo watabio
Na kuagiza mbele za Mungu
na kuagiza mbele za Mungu, ndiyo
na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai